Yes, madam.
Mfano. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, hauna mfano, haubadiliki. Wewe ni mwema, Yesu ni mwema, Baba ni mwema, hana mfano, habadiliki. Yesu ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Hey, yeah. Hauna mfano Bwana, Yesu wangu, mimi ni shahidi, Yesu ni mwema. Hey, yeah. Hauna mfano. Hey, yeah. Umepigana hadi nimeshinda, hauna mfano, haubadiliki. Wewe ni mwema. Umenitetea, maadui wamebaki kimya. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, nyota ya asubuhi. Wewe ni mwema, hauna mfano, wewe ni mwema. Umeongoza hatua zangu, hujaruhusu nijikwae. Aiye, mfano. Nimeuona wema wa Yesu, siwezi nikasimulia vile amenionyesha upendo, sijui nikupe jina gani. Unanijali Yesu, unanitunza, hauna mfano, haulinganishwi. Wewe ni mwema, unanipenda, umeniinua, hauna mfano, haulinganishwi. Wewe ni mwema.
Kwani leo hii ndio umeanza kukaa peke yako?
Haulinganishi Bwana. Wewe ni mwema Yesu, hauna mfano Yesu wangu Bwana,
Niko kwa ibada, niko ibada
nimekuona wewe ni mwema.
Niko TikTok live.
Asifiwe mtu wa Mungu.
Umenitumia unyonge.
Asifiwe Yesu.
Habari zetu. Hakuna kitu napika. Sasa kama ukuje, si wacha tu nikae hivyo. Hapana. Sasa wewe unalalaje nje? Unaanzaje kulala nje na hujaniambia? Ha? Unaanzaje kulala nje na hujaniambia unalala nje? Ni wewe peke yako unalala nje ama watu wote? Kwa nini? Sawa basi, sawa. Si wacha nitakuflash baadaye, wacha kwanza tu nifanye ibada kidogo. Hauna mfano, ni mwema, Wewe ni mwema ndogo, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, hauna mfano, haubadilishwi. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, hauna mfano, haulinganishwi. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, my Father. Thank you, King of Glory. I worship you, Lord. Thank you, Jesus Christ. Thank you, my Father. In the name of Jesus. Thank you so much. Thank you so much. May God bless you. May God bless you so much. May God bless you. May God bless you so much. May God bless you. You're most welcome. May God bless you so much. Thank you so much, my people. Thank you, my viewers, wherever you are. Welcome in this service in the name of Jesus. Bwana Yesu, nakushukuru Mfalme kwa ajili ya ibada hii ya usiku wa leo. Wewe ni mwaminifu, wewe ni kimbilio, wewe ni msaada. Tazama Yesu, kila mmoja anayenitazama masaa ya Mfalme, wote ambao wananisikiliza Bwana, mikononi mwako. Tazama Yesu, kipindi hiki Mfalme, nakabidhi ibada hii mikononi mwako. Yesu Kristo, kaibariki ibada hii, ukabariki watu wako kuanzia sasa. Wengine Yesu wana mahitaji mbalimbali, wengine wana mahitaji ya kifamilia, wengine wana mahitaji hata ya kiafya, wengine Yesu wanahitaji kazi. Yesu Kristo mwana wa Mungu, Baba, onekana katikati yao kuanzia leo. Nakemea kila madhabahu ya giza, nakemea kila vifungo, nakemea kila laana, nakemea kila roho yote, ndoto mbaya katika maisha yao yaondolewe kwao katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, kalete uzima na uhai na afya tele kwa ajili ya maisha yao, na kila mmoja Bwana Yesu aliyeunganika katika ibada hii, wacha haya madhabahu imutetee na impiganie katika jina la Yesu. Na nguvu zote za giza zimeshindwa kuanzia sasa, vifungo vyote vimekatika kuanzia sasa, laana vyote vimekatika kuanzia sasa. Kila madhabahu na kila miinuko yote na mitego yote ya kila aina zimevunjika in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Kila vifungo vyote na kila laana vimekatika, kila madhabahu za giza zimevunjwa in the mighty name of Jesus, na kila roho yote ndani ya watu wako imeng'olewa na imekosa uhai kuanzia leo in the name of Jesus. Bwana Yesu, kila mmoja aliyeingia mahali hapa na anayenitazama na anayenisikiliza, Yesu kambariki kuanzia sasa in the mighty name of Jesus. Ashuhudie ya kwamba Bwana umetenda kwa ajili ya maisha yake kuanzia sasa. Yesu ashuhudie ukuu wako, ashuhudie matendo yako, ya kwamba Yesu usiku wa leo unaposema na mimi kwa ajili yao, Yesu Kristo tenda jambo na ishara na miujiza kwao kuanzia sasa. Baba, bariki kazi zao, bariki biashara, bariki ndoa zao, bariki watoto wao in the mighty name of Jesus. Kazi ya mikono yao ibarikiwe kuanzia leo. Baba, wanaposikiliza neno lako, wacha neno Na uhai ndani ya maisha yao kuanzia siku ya leo, in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu, ukawape ufunguo wa maisha yao, vifungo na mateso yote ndani yao vimeondolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Loose in the name of Jesus. Na kila vifungo vyote vimekatika na laana vimekatika in the mighty name of Jesus. Na kata kila minyororo yote na mitego yote ya kila aina, ninavunja kila madhabahu za mizimu, ndoto mbaya, talaka, magonjwa, mauti, ufukara, hiyo ndoto zote za giza zimeng'olewa in the mighty name of Jesus. Na Bwana Yesu ukalete uhai na uzima tele kwa watu wako kuanzia sasa in Jesus mighty name, and I set you free in Jesus name. Amen. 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 Thank you so much. May God bless you. I bless you in Jesus name. May God bless you so much wherever you are. Thank you so much. You are most welcome. And may God do you good in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, nawakaribisha sana katika ibada hii ya siku ya leo. Naamini ya kwamba Mungu yu pamoja nasi na Bwana atakuwa pamoja na wewe usiku wa leo. Haijalishi maisha yako yako vipi, lakini Yesu aliye juu ana uwezo wa kubadilisha maisha yako hata siku ya leo. Wewe uliye mtamani Kristo ndani ya maisha yako, natamani sana mahali unakoenda kwenye madhabahu yako, itafute madhabahu ambayo ni nzuri sana kwa ajili ya maisha yako. Usiende kwa ajili tu ya mambo mazuri kwenye kanisa, lakini nenda mahali kuna neno la Mungu zaidi na kuna mafundisho ya Mungu katika maisha yako, ili roho ya Mungu anapokaa ndani yako anapata utulivu na anafanya kazi kwa nguvu ndani ya maisha yako. Jambo la kwanza, nawashukuru sana wote ambao mmeingia. May God bless you so much. I believe today God is going to do something in your life. May God bless you so much. May God bless you so much. I'm humble before you. May God bless you so much. Sikuwa nimeexpect hii, lakini wacha Mungu azidi kukuinua. Jinsi huduma hii inapoinuliwa na Yesu, nawe pia kiwango chako cha maisha kianze kuinuliwa kwa jina la Yesu. Mahali ulikokuwa umekwama kwa maisha yako, Mungu aanze tena kuichipua hiyo roho yako tena, uzidi kung'aa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kilichokutesa katika maisha yako, umesumbuka ukitafuta huyu Yesu na hujampata. Leo hii Yesu aingie ndani ya maisha yako na ashughulike na maisha yako kwa jina la Yesu, na maisha yako yabadilike yawe upya tena in the name of Jesus. Katika madhabahu haya tunazungumza habari ya Yesu Kristo, hatuzungumzi dini wala hatuzungumzi mchungaji yeyote ama mtumishi yeyote, bali hapa tunamzungumza Yesu Kristo, habari njema ya Yesu Kristo iliyotuleta mahali hapa. Ndiposa tumezaliwa katika neno na tunaishi kupitia neno hilo, na tunakuwa tunazidi kukaa katika neno la Mungu. Na unapokuwa katika neno la Mungu, Mungu anakupa hekima na maarifa kwa ajili ya neno lake lenye uhai na neno lenye baraka, neno ambalo limebeba ushindi na nguvu zake ziko ndani ya neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Watu washaanza kuandika hapo chini.
Thank you so much.
Washaanza kuandika hapo chini.
Thank you so much. May God bless you so much.
Wewe umeingia.
Thank you so much. May God bless you so much. Nataka niwatambue wale ambao wameingia in the name of Jesus.
Mimi niliandika hapo shida yangu ikanipandisha.
May God bless you.
Kaanza kuniongelea.
May God bless you.
Nikasema nimepata mchungaji.
May God bless you, Isaac Stefan.
Uliandika?
Thank you. May God bless you so much.
Niliandika tu hiyo ya kuongea. Wewe unaweza andika tu hapo useme hivi labda pasta na ninaomba kuongea na wewe.
Thank you so much. May God bless you so much. May God bless you in the name of Jesus. Thank you so much. Thank you for your like. Thank you. Thank you so much. May God bless you.
Naomba kuongea na wewe uniambie.
Thank you. Chipkomoy, may God bless you so much. Chipkomoy, thank you so much. Hi too. May God bless you. May God bless you. You can send me your prayer request now. Nitakuombea, nitumie tu ujumbe na nitazungumza na wale.
Umeandika?
Mungu akiniambia kuhusu jinsi ulivyo, nitakueleza mambo yako.
Uandike prayer request Pastor.
Na Mungu wa amani akubariki sana. Unaweza tuma ujumbe wako, nitaisoma na Mungu wa amani atakubariki. In Jesus name.
Umeambiwa mwambie.
In the name of Jesus. Nimeona hapa anaitwa Minister Kelvin, thank you so much. May God bless you Haitu. Then kuna huyu anaitwa, thank you so much. Kuna Ibra, thank you so much.
Labda ndiye
May God bless you so much, Ibra. Kuna Raji, thank you so much. Kuna Frida Mora, thank you. Mary, thank you. Latifa, thank you. Evelyn Oma, thank you. Charlene, thank you. Sarah Tieno, thank you so much.
Latifa kwa wapi?
Yusuf, Yusa, thank you.
Si huyo Latifa wa huku.
In Jesus' name, thank you so much.
Si Raja. Latifa mwingine. Ndio bado.
Thank you so much. I want to read in the book. Huyu anasema anaitwa Speechless Noisemaker, anasema mbona wengi ni waongo. Elizabeth from Nyeri, thank you Elizabeth, may God bless you.
Champions League.
Pastor niombee,
Nyumba yake ni kama watu wanataka kuona Champions League nimesikia.
Pastor niombee, naomba mambo yangu imekuwa ngumu. Ibra Raj, thank you so much. I will pray for you. Elizabeth, may God bless you so much. Elizabeth from Nyeri, thank you so much, Elizabeth. Then thank you so much, Speechless Noise. Anasema mbona wengi ni waongo. Okay, thank you so much. Unaweza tuma ujumbe wako hapo, utaisoma na Mungu wa amani akubariki. Naenda kusoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28, the book of Deuteronomy, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28. Iwapo uko na Biblia yako unaweza fungua nami katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28. Okay. Father, in the name of Jesus, I bless your word. When this word come to your people, my God, bless them now in the name of Jesus. Father, bless your people now in the name of Jesus. Give me power, give me wisdom and knowledge between your people now in the name of Jesus. In Jesus' name. Amen.
Kwani unioni hapo?
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 inasema hivi: Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote na kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako la chombo chako cha kugandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kuwapiga mbele yako watakapotokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayetii mkono wako, naye utakapobariki katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama ilivyokuapia utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa heri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako na mifugo na uzao wa wanyama wako na mifugo ya uzao wako, nchi yako katika nchi Bwana iliyowapia baba zako kwamba atakupa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, naye ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yake kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Na utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, na utakuwa juu tu wala hui chini, utakapoyasikiliza maagizo ya Bwana Mungu wako.
Network. Na umekazana kulike kutoka.
Bwana Yesu asifiwe.
So liking ndio unaikuanga mbele.
Bwana Yesu asifiwe.
Sivyo.
Unaona hapo ni mara tatu umepewa badge namba 2.
Please my sister, please my sister, unaweza mute your mic. Unaweza mute tafadhali sana na kuomba sana my sister.
Unaona huyu ndiye amepewa one. Unaona? Ndio inaitwa Charlize.
My sister ambao uko mic yako iko on, you can mute your mic please. In Jesus name. Thank you so much. And may God bless you so much.
Amen.
Biblia inasema hivi, Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati anasema ya kwamba utakapoyasikia maagizo ya Bwana na kutii mambo ambayo Mungu amekuagiza, utabarikiwa mjini na hata utabarikiwa mashambani.
Amina. Unaona?
Naamini ya kwamba kuna yule mtu anahitaji maisha yake
Mike by the way anaweka vizuri. Hmm?
Utafinya
yaanze upya tena.
alafu kuna kakitu katakuja nyekundu
Kuna mtu ambaye amekwama katika maisha yake, ametafuta suluhisho na amekosa suluhisho. Ametafuta suluhisho hata kwenye wenye ambao wanamfahamu zaidi, ambao wanafahamu jinsi ya kupata suluhisho, lakini wamekosa kupata dhamana ya ile suluhisho, kwa maana hawajui ya kwamba yule ambaye ana suluhisho ni huyu Yesu Kristo aliye hai. Yesu peke yake ndiyo anaye suluhisho kwa ajili ya maisha yako. Anasema utakapoyasikia maagizo haya, na Bwana atakubariki mjini na utabarikiwa mjini, na hata mashambani nao pia utabarikiwa. Utakapoyasikiza maagizo haya, anasema kwamba utakuwa juu wala si chini. Utakaposikia maagizo haya, Bwana atakunyeshea mvua ya baraka ya nchi yako, mazao yako yatatoa miche ya baraka. Utakapoyasikiliza maagizo ya Bwana. Labda kuna kitu ambacho ulikuwa unafanya pale katika madhabahu ambayo ulikuwa unaenda, labda wewe ulikuwa unapenda kumtolea Mungu, lakini kwa sababu kuna watu ambao waliingia ndani ya maisha yako wakakuvunja moyo, ukarudi nyuma pale kanisani. Labda inaweza kuwa labda ni rafiki yako ama ndugu yako ama mchungaji wako alikuvunja moyo. Wewe ulikuwa unamtolea Mungu kwa sababu ukijua ya kwamba ni Mungu ndio unayemtolea, lakini kwa sababu ya yule ambaye alikuwa karibu na wewe akakuvunja moyo, ukarudi nyuma katika maisha yako, ukarudi nyuma katika huduma uliokuwa nayo. Bwana anasema ya kwamba nirudieni mimi, rarueni mioyo zenu na mnirudie mimi, nami nitawabariki kwa jina la Yesu Kristo. Labda katika ibada ulikuwa unafanya kitu, labda wewe ulikuwa unapenda kumwabudu Mungu, lakini kwa sababu sasa kuna yule ambaye alikutatiza maisha yako ama aliua moyo wako, leo hii nimekuja kutia Kukutia nguvu ya kwamba songa mbele na injili ya Kristo, songa mbele na neno la Mungu, shikilia hilo neno uliloshika. Inaweza kuwa unapenda mambo ya duniani sana, ujue siku moja sote tutakuwa wazee, siku moja sote tutaingia kwenye mchanga, siku moja sote tutaitwa wazee ama babu na nyanya. Maandiko yanasema ya kwamba mwabudu Mungu kwa ujana wako. Abudu Mungu wako kwa ujana wako, ili siku za uzeeni yako watu wengine utakapokuwa mzee, kuna yule ambaye atakuwa msaada kwako, kwa sababu wewe ulimtumikia Mungu ukiwa kijana, ulimtumikia Mungu ukiwa na nguvu. Mtumikie Mungu leo hii ukiwa na nguvu, kwa sababu kesho yako hujui nini ambacho kitatokea kwa maisha yako. Haujui ni nani atakaye kushikilia mkono, haujui ni nani atakaye kutembeza. Leo hii unaweza kuwa unahangaisha mtu, lakini kesho yako utalipia, kwa sababu malipo ni hapa duniani. Unapomtafutia mtu mabaya, anasema apandacho mtu ndicho ambacho atakivuna leo. Kile ambacho unapandia mwenzako ama kile ambacho unapanga kwa ajili ya mwenzako, leo hii unajipandia mwenyewe, kwa sababu popai huzaa popai na mpera huzaa mpera. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna siku vitu hivi vitabadilika. Leo hii unaweza nitusi leo, lakini kesho yako nawe pia tarajia matusi ambayo ulinitusi leo hii. Tarajia kama si wewe, utarajie uzao wako, kwa sababu wewe umezoea kuwatusi watu ambao ni wapaka mafuta. Kwa sababu mtu ambaye amepakwa mafuta, hata ukimfanya vipi, hata ukimpaka matope ya namna gani, yule Mungu aliyemuita atamsimamisha tu. Katikati ya watesi atamuinua tu, katikati ya wafalme Mungu atamuinua tu, katikati ya watu wenye dhambi Mungu atamuinua tu, kwa jina la Yesu Kristo. Sasa leo hii shukuru Mungu ya kwamba Mungu amekupa uhai, amekupa hiyo kazi unayofanya, amekupa hiyo biashara unayofanya, amekuongoza umefika Januari, amekuongoza umefika leo tarehe 21. Mungu ana sababu kwa ajili ya maisha yako. Mungu ana sababu kwa ajili ya mke wako. Mungu ana sababu kwa ajili ya maisha unayopitia. Labda tatizo unayopitia ni changamoto ama ni daraja yako ya kuvuka ng'ambo nyingine. Yale ambayo unapitia leo ni kuvukisha daraja. Mapito ulio nayo sio mapito ya kukuua wewe, bali ni mapito ya kukusongesha katika hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni hatua nyingine ambacho Mungu anakupa, anakuongoza ili ushinde vita hivyo na ukaweze kuvuka ng'ambo nyingine kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu kila mtu anapangwa. Mungu, unapokuwa na Mungu, Mungu ndiye anayekuongoza. Leo hii utafanya hii, utafanya hii, na hutatumia hii, hutatumia hii. Lakini naamini ya kwamba Mungu aliye hai atashughulika kwa ajili ya maisha yako. Mungu aliye hai atakuinua tena. Mungu aliye hai atakubariki tena. Mungu aliye hai atakupa afya wewe uliye mgonjwa. Mungu aliye hai atakuponya wewe uliye tasa katika jina la Yesu. Utasa utakuachilia wewe uliyefutwa kazini, kazi hiyo utarejea in the mighty name of Jesus. Naamini ya kwamba Mungu anaenda kutenda jambo kuanzia sasa hivi. Mungu anaenda kutenda jambo kuanzia sasa hivi. Kesho yako inaanza leo. Kesho yako inaanza leo. Yesu anaanza kubariki siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndicho kitu ambacho Mungu amenituma siku ya leo nikakuambie ya kwamba tarajia shuhuda juu ya shuhuda juu ya shuhuda kwa ajili ya maisha yako. Tarajia matendo makubwa, tarajia miujiza na ishara kwa maisha yako.
Ya kwamba Bwana, waliosema ya kwamba wewe hautaweza, waliosema ya kwamba hautafaulu katika maisha yako, leo hii Yesu anakuinua katikati ya wanyonge, anakuinua katikati ya watu wabaya. Mungu anakuinua katikati ya wachawi. Mungu anakutoa katikati ya wachawi, anakubeba juu kwa jina la Yesu Kristo.
Mchezo wa vijana.
Vifungo uliofungwa nazo, hizo vifungo vinaondolewa, vinakatika leo in the mighty name of Jesus, na Yesu anakubeba tena katika jina la Yesu, anakuketisha na wafalme in the mighty name of Jesus.
Hiyo wewe ndio uko na maharibu network na kufinya finya.
Amini Yesu tu katika maisha yako. Amini Yesu tu in the mighty name of Jesus. Kwa maisha yako amini Yesu. Popote chochote unachokifanya, amini huyu Yesu peke yake. Yesu ana suluhisho ya maisha yako yote.
Amina.
Yesu ana suluhisho ya matatizo yako.
Babe, nitafinya.
Yesu ana suluhisho kwa ajili ya ndoa yako. Yesu ana suluhisho kwa ajili ya kizazi ama matatizo ya kizazi. Huyu Yesu ndiye ana suluhisho ya matatizo yako yote. Unapomwita anasema niiteni nami nitaitika, kwa maana nitawaonyesha mambo makubwa msiyoyajua. Utakapomwita Bwana kwa moyo wako wote na kwa akili na kwa fahamu zako zote, Yesu atashuka ndani yako na atabariki maisha yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Bana Felix.
Hicho ndio kitu ambacho Mungu atakitenda kwa maisha yako. Atakuinua zaidi na atakubariki zaidi na atakujaza zaidi na Roho Mtakatifu. Kwa maana ni wakati ya sisi kama Wakristo, ni wakati ya sisi wana wa Mungu. Tunaitwa wana wa Mungu kwa sababu tunakaa na Kristo ndani ya maisha yetu. Yesu Kristo aishi ndani yako na uishi na afya. Mungu akupe afya, akupe uhai, akupe uzima, akupe ndoa ya amani na baraka, akupe ulinzi tele kwa maisha yako, kwa kazi yako, kwa biashara yako. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kitabu cha Isaya 61 anasema kwamba na roho ya Bwana i juu yangu, kwa maana amenitia mafuta nikawahubirie waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, na waliovunjika moyo kuwatia moyo tena. Mungu amenituma kwa ajili ya kukutia moyo. Amenituma kwa ajili ya kuhubiri Injili kwa mwaka ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Bwana amenitia mafuta kwa ajili nikuletee ujumbe huu ya kwamba Yesu ndiye anayeweza.
Lala.
Ingia mwanangu.
Yesu ndiye anayeweza kwa maisha yako. Nataka kuomba na watu wawili watatu. Kabla niombe na watu wawili watatu, yeyote unayenisikiliza na unanitazama, nataka tuongee na wewe, na Mungu akinipa ujumbe wako nitakueleza, na kama haitakuwa wewe utanieleza ni jinsi gani unahitaji Mungu akutendee. Sababu hatuendi mambo ya kugeza, hatufanyi mambo ya guesswork, tunafanya vile Roho wa Mungu anavyotuelekeza. Hivyo ndivyo huduma yangu nafanya, na silazimishi mtu kufanya kile ambacho nahitaji, ambacho Roho wa Mungu ananielekeza niifanye. Lakini ikiwa unampenda Kristo na umeingia hapa kwa ajili ya kumtafuta Kristo, wacha huyu Kristo akuinue na akujaze tena in the name of Jesus. So yeyote unayenisikiliza na ulikuwa umepanda juu, njoo tena tuzungumze na wewe, nipate nafasi ya kuongea na wewe, nipate nafasi ya kushare na wewe habari njema ya Yesu Kristo, nipate nafasi ya kuzungumza na wewe masaa haya.
Sijui utafinya wapi.
Yeyote ambao unanitazama,
Hapa ni kwa nini, si ndio?
I think ni
yeyote ambao unanitazama na unatamani kujoin, tuzungumze na wewe, tushare habari njema ya Yesu Kristo.
Hapa finya.
Nisha join.
Na tupu.
Unakaribishwa sana in the name of Jesus.
Tupo namba 5.
Na wale ambao wako kazini, wengine wako Iraq, wengine wako Qatar, wengine wako Saudia, unaweza tuma ujumbe wako tu hapo, nitaisoma. Kuna wengine wako Tanzania, kuna wengine Uganda, Congo, Burundi.
Mataifa yote. Na unanitazama wana wangu wa Saudia, wengine wako Qatar, wengine Tanzania, kina Mary na Mtula. May God bless you so much in Tanzania in the name of Jesus. Mungu awabariki sana pale Tanzania, wa Kongo, Mungu awabariki sana. Watu wa Zambia, Mungu awabariki sana. Uganda, Mungu awabariki. Kenya, Mungu awabariki sana na watende mema. Injili hii itaeneza mataifa yote kwa miaka 3 tu ambayo zinakuja mbele. Mungu anaweza tenda jambo kwa ajili ya maisha na kwa ajili ya huduma hii itasambaa mataifa yote in the name of Jesus. So karibu sana watu wa Mungu, karibu sana in the name of Jesus.
Bebe shendoke
Thank you so much. Thank you my people. Thank you so much. Kuna huyu anaitwa Ibra. Bwana Yesu asifiwe Ibra. Asifiwe Yesu Ibra.
Amen.
Karibuni sana katika ibada hii. Mungu wa amani akubariki sana. Unaendelea vipi?
Amesema mwenye atajisikia kuongea.
Naongea na nani? Okay. Kuna huyu anaitwa Halisha. Halisha, Bwana Yesu asifiwe.
Nataka kuongea.
Alisha, Bwana Yesu asifiwe. Alisha, nazungumza na wewe ama uitwe Alisha?
Amen.
Alisha, asifiwe Yesu.
Amen.
Iwapo unatamani kuongea na mimi, unaweza ongea tu, na iwapo uko mahali haiwezekani kuongea, unaweza nitumia ujumbe, kwa sababu na watu wengi ambao nahitaji kuwahudumia, na Mungu wa amani awabariki. Nikipata nafasi hii kwa yes.
Nilikuwa nasema uniombee nipate kazi.
Unatafuta nini?
Kazi.
Unatafuta kazi?
Eh.
Uko maeneo gani?
Niko Mumias.
Mumias.
Mm.
Nyumbani ni wapi ndugu yangu?
So umefika mahali ukafinya hapo ukamute.
Tuseme ni Kakamega County.
Niba kubolela wekhole.
Ibra, Ibra, tafadhali Ibra, hebu funga mic yako tafadhali Ibra.
Yes.
Ibra, tafadhali funga mic yako kidogo. Thank you. Yes.
Niko Kakamega.
Oh, Kakamega.
Eh.
Umetafuta kazi kwa muda gani?
Tuseme nilikuwa kwa kazi ilikuwa 2023.
Yes.
But ni sijui nini ilipitia, then boss tukakosana na yeye, but nilikuwa namngojea boma na tulikuwa tunapelekana vizuri. Sijui nini ilipitia, then tukakosana tu ikabidi nirudi.
Yes. Lakini hiyo kazi sio yako. Unafanya kazi ya kungojea boma ya mtu.
Eh.
Ni lini utaanza ya kwako?
Ndio nilikuwa nataka sasa ni nia kwangu.
Yes. Sababu sasa utamhudumia mtu nyumba mpaka lini? Na pia we pia uko na maisha yako, miaka zinasonga. Unaona hapo ni ngumu ndugu yangu.
Eh.
Lakini nakuombea kwa Mungu upokee kazi, alafu ukishapokea kazi yako ufungue macho na ufungue akili,
Yes.
ujue nini ambacho utakachokifanya cha maana ambacho kitakuletea faida. Usifanye kazi kwa sababu unatafuta mshahara. Fanya kazi kwa sababu kuna kitu ambacho unatafuta kupitia hiyo kazi.
Yes.
Na Mungu akupe kazi, alafu pia nyumbani kwenu pia mambo hazisongi.
Ndio.
Mambo iko stagnant kwenu, na pia hata mkijaribu kusoma ni bahati bahati tu.
Ndio.
Na amini ya kwamba nitakuombea, alafu Mungu atakufungua na ufanyike nyota kwenu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwenu mko wangapi?
Tuko sita.
Na wengine wanafanya, wewe ni namba ngapi kwenu?
Mi ndio wa mwisho.
Wewe ndio wa mwisho. Wakubwa wako wanafanya kazi gani?
Kuna mmoja ndiye ako na pikipiki. Juu wengine ni wasichana walioleka, alafu then kuna mmoja ako na pikipiki, alafu kuna mwingine alienda nini anafanya kazi huko Naivasha.
Yes. Ni sawa, haina neno, nitakuombea na nenda kazi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu akufungulie milango in the name of Jesus.
Amen.
Kuna jambo lingine kabla sijaomba na wewe?
Ni pia sometime ndoa yangu inakuanga na changamoto sana.
Yes.
Inakuanga inapata tu tumekosana kitu kidogo, alafu then bibi anaenda.
Nani huwa anachokoza mwingine?
Si bibi ndiye anakuanga sometime amenini, ndiye anakuanga na makosa sasa nikiuliza then ni kama sijui inapitia tuseme anakuanga na roho. Yaani ukimuuliza kitu na anaenda then akifika tena kwao atakuambia siku sijui kitu ilifanya nikarudi.
Yes. Sababu pia ndoto zake si nzuri. Anaota ndoto gani mke wako?
Huwanga tu sometime ananiambianga huwanga anapigana na mapepo.
Yes, ndoto zake si nzuri. Sasa hizo vitu ambavyo anapigana nazo usiku ndinamfanya hizo vitu vinainuka mpaka kwa ndoa yako. Mtu ni roho, mtu ni roho ambaye iko ndani yake, kwa sababu birika ama thermos, thermos chafu haiwezi beba chai, si ni kweli?
Ni kweli.
Lazima ukisafishe, hata kama imeoshwa na nje, lakini ndani ikiwa chafu haiwezi kibeba chai.
Ni kweli.
Lazima uisafishe hiyo thermos ndio iweze kubeba chai nzuri. So mke wako si mtu mbaya, lakini ni ile ndoto ambazo anazipokea zinaleta roho ya talaka kwako. Sasa mnaanza na kwa sababu kitu ambacho mnagombania sio kitu kikubwa, ni kidogo sana, na inakuja inakuja inakuwa ni kama inakuja inakuwa ni kama kuna kitu kubwa sana. Lakini leo hii Mungu aponye ndoa yako na akupe kazi in Jesus name.
Amen.
Mungu nitakuombea na uende kazini na ndoa yako ipone kuanzia leo in Jesus name.
Amen.
Amen. Thank you so much. Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Evans.
Oh, Evans. Wacha nikuombee Evans. Bwana Yesu Kristo, huyu ndugu Evans naachilia ukombozi ndani yake, kwa ndoa yake, kwa kazi yake.
Kila vifungo, laana vyote vikatike in the name of Jesus. Out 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 in the name of Jesus. Out. Kila vifungo vyote vilivyofunga maisha yake vikatike masaa haya. Laana na mikosi yote viondolewe in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Loose. Pokea kazi in the name of Jesus. Pokea kazi in the name of Jesus. Pokea kazi in the name of Jesus. Receive job now in the name of Jesus. I command blessings upon you now in the name of Jesus. Naamuru mamlaka juu yako kuanzia sasa, kwa ndoa yako, kwa kazi yako, in the name of Jesus. Kwa boma lenu baraka zije juu yako in the name of Jesus, na vifungo vyote na laana vikatike na miandamo ya giza vitoweke ndani yako in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Out. I set you free in the name of Jesus. Nenda kazini ufanikiwe na Mungu akubariki kuanzia sasa in the name of Jesus. Na hizo ndoto nimeziondoa kwako na kwa mke wako kuanzia leo. Ndoa yako ipone in the name of Jesus. Pona in the name of Jesus. Ndoa yako ipone na ikombolewe kuanzia leo. Mke wako afunguliwe na akombolewe. Roho ya talaka nimeiondoa kwako kuanzia leo in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Out. I set you free. My brother, you are free now in Jesus' mighty name. You are free, body, spirit, mind, soul, and blood in Jesus' name. Nenda kazini, njia zako zifunguke kuanzia leo na ubarikiwe, na ndoa yako ipone, na urejee hapa na ushuhuda in Jesus' name. Amen. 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 Jambo lingine pia, tafuta madhabahu mazuri ambaye itakusaidia pale nyumbani. Huwa unaenda kanisa?
Eh.
Tafuta madhabahu mazuri ambaye itakusaidia, alafu Mungu atakubariki.
Amen.
Alafu pia Mungu ni vizuri, pia ni vyema uwe na sacrifice yako kwa ajili ya kusacrifice kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya kazi yako, na itakuwa ni ya baraka. Kujiunganisha na madhabahu ni kitu nzuri sana, na Mungu wa amani atakubariki na atakutenda mema in Jesus name. Usiku wa leo Mungu akubariki na Mungu akupe kazi in Jesus name. Nenda kazi brother. Unatamani kufanya kazi gani? Hello?
Hello.
Unatamani kufanya kazi gani?
Natamani tu yoyote.
Mungu akupe tamanio la moyo wako. Kesho unapoamka, nenda na Mungu wa amani atakutangulia in Jesus name. Nishakuombea, Mungu wa amani atakutangulia na utashuhudia in Jesus name.
Amen.
Asante. May God bless you so much in Jesus name. Elizabeth, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umefunga mic.
Asifiwe. Amen. Thank you so much, Elizabeth. May God bless you so much. Naamini ya kwamba wewe atazungumza na wewe, lakini Mungu akubariki. Naamini ya kwamba mahali huko uko na amani na upendo. May God bless you so much from Nyeri in Jesus name. Naomi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule ambaye ana testimony anaweza tupatia testimony kwa yale ambaye Mungu amemtendea kupitia madhabahu haya in the name of Jesus. Naomi, karibu sana Naomi.
Asante.
Yes, unaendeleaje?
Naendelea poa, nashukuru.
Amen.
Mambo yako sawa? Yes.
Ah, mambo yako sawa. Msichana alidischargiwa leo, ako nyumbani.
Oh, ametolewa leo.
Ah.
Thank you so much. Mungu akubariki na wacha Mungu pia amlinde na amupe afya, ampe uzima na mtoto pia aishi miaka mingi kwa jina la Yesu Kristo.
Mm.
Hii ni ushuhuda tu ambayo mtu na alichukua muda mrefu sana kujifungua.
Amen. Ah, ilikuwa saa 3 maombi, ndio saa 6 ndio alipata mtoto after ameng'ang'ana.
I think, I think, I think wakati ulimaliza maombi ikawa hivyo. Unasema Elizabeth anasema nawatakia usiku mwema, naamka mapema yangu
Network kama nini mbaya.
ni kama network. Siwezi ongea nikiwa okay, thank you. Nawatakia usiku mwema, naamka mapema yangu nikiwashirikisha na maombi. Pastor, amen. Shalom, shalom. May God bless you so much, Elizabeth. See you tomorrow in Jesus name. Okay, Naomi, tulikuwa tunaongea na wewe.
Yeah, network ndio inasumbua au nini?
E, naona iko sawa sahi. Sawa Elizabeth, uko huru. Naomi, kidogo tu nimwombee Elizabeth alafu aende apumzike. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya huyu dada Elizabeth. Mbariki kuanzia leo, usiku wa leo anapenda kupumzika. Ulinzi wako uwe juu yake, ukamlinde, ukamfunike kwa damu yako. Zaidi ya yote Bwana Yesu, yote ambaye ametokea, Yesu ukamfunike kwa ulinzi wako, ufunge na mkanda wako Yesu. Wape uhai, wape uzima, wape afya, wape ulinzi kwa ndoa zao, kwa maisha yao, kwa wazazi, kwa kazi yake. Ulinzi tele usiku wa leo. Roho wa Mungu kaa naye, zungumza naye kuanzia masaa haya, in Jesus name. Amen. Okay. Naomi, nadhani iko sawa network.
Mm.
Yes. So yuko salama, mtoto yuko salama,
Yeah.
na iwe hivyo kwa jina la Yesu, na wewe pia.
Alafu pastor, mi kitu yenye hiyo siku tuliombea mm? Imerudi tena, imeanza tena jioni hii kwa kifua.
Yes.
Yeah.
Vile tunaongea
Yeah, imeanza hii jioni sasa hii tena itaki nipenduke niangalie side.
inaku
Yeah.
saa hii vile tunaongea inakuchuna.
Si kunichuna ni ile inakaa inakuja inakaa tu hapo sasa. Haitaki ufanye uiname ufanye nini?
Okay, vile tunaongea saa hii,
Yeah.
siwacha tuombe, alafu Mungu akuponye. Bwana Yesu Kristo, ukombozi na uponyaji ndani ya Naomi kwa kifua, roho iliyo ndani ya kifua, kwa mgongo, kwa mwili wote ipigwe na radi ya moto wa damu ya Yesu Kristo. Loose in the name of Jesus. Kila vifungo na madhabahu ya giza na laana vikatike, hiyo magonjwa itoweke ndani ya kifua in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Out. Hizo vifungo ving'olewe ndani ya kifua Itoweke mara moja na iachilie mwili huu na nafsi na roho. In the name of Jesus. Vitu vinavyodunga kifua, kwa mgongo, mikono, viungo vya mwili vivunjike na ving'olewe in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Loose, I set you free. Pona in Jesus' mighty name. You are free now in Jesus' name.
Amen.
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 Yes, fanya kile ambacho huko unaweza fanya.
Iko sawa.
Imetoka.
Eh, iko sawa.
Bwana Yesu Kristo, ukombozi na uponyaji ndani ya mwili huu. Hayo magonjwa tena yasirudi tena. Yesu Kristo, hayo magonjwa tena yasirudi tena kwa kifua, kwa mwili, kwa viungo vyake. Yesu, kuanzia leo natabiri afya tele, natabiri uzima, natabiri uhai, afya tele ndani ya mwili na nafsi na roho. In the mighty name of Jesus. Damu yake isafishwe, mwili huu utakasike kwa damu ya Yesu. Na Bwana Yesu, ulinzi uwe juu yake na neema ya Bwana iwe juu yake in the name of Jesus. Na nakemea kila madhabahu ya magonjwa yote ndani yake yang'olewe in the name of Jesus. Loose out, I set you free. Pona kuanzia leo, uwe mzima na haya magonjwa yasipate nafasi tena kwako. Damu ya Yesu ikufunike kuanzia leo in Jesus name. Amen.
Amen. Amen.
Thank you so much. Iwe hivyo, upone, upone, upone. Mungu akupe afya na akupe uzima in Jesus name. Amen.
Amen. Amen.
Wacha Mungu akubariki Naomi, akulinde. Kazi inaendeleaje? Biashara inaendeleaje?
Amen. Biashara inaendelea vizuri.
Yes,
Yeah.
asante. Mungu akubariki na akutende mema usiku wa leo. Mungu akuonekanie in Jesus name.
Amen.
Na Raeli yuko wapi?
Heri yuko huko, but yako mzima.
Ako mzima. Asante, asante. Neema, Bwana Yesu asifiwe. Neema, Neema asifiwe Yesu. Neema, Bwana Yesu asifiwe. I want to pray. Kabla sijaomba, wacha nisome hizi ujumbe. Kuna huyu anasema hivi, anasema hii madhabahu imenitoa mbali, nashukuru Mungu. Amen. Thank you so much. May God bless you so much. Then Anthony Kipiogo, thank you so much. Naomba Mungu aniongoze. Thank you so much. Amen. Nabarikiwa nikiwa Nyeri. I'm Elizabeth. Thank you so much, Elizabeth. In Jesus name. Then kuna huyu anaitwa Alicia. Thank you so much, Alicia. Ibra, thank you so much. May God bless you so much. Chantel Kari, thank you. Amen. Amen. Thank you so much. Elizabeth anasema I receive in Jesus name. Thank you. Glory be to God. Thank you. Thank you for your like. Thank you, Chantel. May God bless you so much. Oh yes, thank you so much. May God bless you. Thank you, thank you. Christine, thank you so much. Joy, thank you. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you, thank you for your likes. Thank you. May God bless you so much. May God bless you. Thank you so much. Thank you so much. In Jesus name. Mungu awabariki sana wote. Naamini ya kwamba Neema yuko mbali na simu, lakini yuko na sisi hapa live.
Mungu akubariki Neema, Mungu abariki Naomi, Ibra, Mungu awabariki sana na Mungu awabariki kina Elizabeth. May God bless you so much in the name of Jesus. Unaweza tuma ujumbe wako wale ambao wako kwenye mataifa ya nje, Uganda, Tanzania, Congo. Unaweza tuma ujumbe wako hapo na Mungu wa amani atakubariki sana in the name of Jesus. Nimeona hapa anaitwa Latifa. Latifa anasema halishi. Hai. Latifa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu sana Latifa. Unaitwa Latifa ama unaitwa nani?
Naitwa Rasha.
Rasha.
Yes.
Unatoka maeneo gani?
Ah, natoka Busia lakini niko Nairobi.
Oh, unatoka Busia.
Yes.
Unafanya kazi gani Nairobi?
Sifanyi kazi.
Yeah.
Mm.
So unafanya nini?
Hakuna, nafanya tu hizo vitu zangu za TikTok basi.
Oh, wewe unafanya kazi ya TikTok?
Mm.
Ni kazi gani hiyo? Sijaelewa.
Hakuna kazi kubwa, si ni ile tu ya kutap tap tu basi. Unaielewa.
Oh, yaani utoke Busia uje Nairobi kutafuta. Okay, ni sawa. Uko salama lakini.
Eh, niko salama.
Asante.
Mm.
So hiyo ndio kazi unafanya kwa siku nyingi ama miaka mingi?
Kwa siku nyingi tu, si kwa miaka.
Mm.
Ni mwaka moja tu. Nimefanya mwaka moja.
Mwaka moja. Unapata faida gani kwa kutap tap?
Mm.
Kuna faida unapata?
Eh.
Eh, unalipwa?
Ha, si aulipi, si unalipa tu na gifters.
Oh. Oh, ni kama kuuza kadi ya Safaricom.
Mm. Mm.
So hii kazi inakusaidia ama haikusaidii?
Si ukipata hiyo pesa unatumia tu inaisha.
Okay, unatamani Mungu akutendee nini sasa?
Natamani Mungu anitendee yani hiyo pesa nikipata ikuwe inanisaidia juu natumianga yote inaisha na inabaki hainisaidii kitu.
Ambacho unatumia ni ya maana ama ukishika pesa huzioni mahali zinaenda?
Sikutumia tu as in, saa zingine unatumia mzazi, ingine unatumia kwa nyumba. Hivyo tu hivyo inaisha hivyo. Saa zingine kwa magonjwa hivyo hivyo.
Na utaanza maisha lini? Kwa sababu sasa bado hauna maisha, hauna ndoa, unaolewa lini? Ama unaanza maisha yako lini?
Si nimeolewa?
Eh, uko sawa
Mm, niko sawa.
kabisa kabisa.
Eh, kabisa.
Mm. Amani iko tele.
Si sana.
Mm.
Mm.
Okay. Kile ambacho kiko, wacha nikuombee tu, Mungu akupe neema
Mm.
na mikono yako maandiko yanasema ya kwamba atabariki kazi ya mikono yako.
Amen.
Napokuombea, wacha Mungu abariki kazi ya mikono yako na Mungu akulinde in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Amini Yesu tunapoomba. Ama kuna jambo lingine kabla tuombe?
Eh, naumwanga na kifua sana. Kama saa hii nimebanwa na kifua. Nakuwa na shida ya kifua.
Sasa hivi vile tunaongea
Eh.
na kuombea saa hii upone saa hii, hiyo magonjwa ya kifua iishe
Mm.
in the name of Jesus. Na kuombea alafu uniambie vile unaendelea, sawa?
Sawa.
Amini Yesu sasa tunapoomba. Weka tu imani yako kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo aliye juu, ukombozi ndani ya huyo dada kutoka sasa. Ugonjwa wa kifua, magonjwa ndani ya kifua yatoweke, yaachilie kifua chake in the name of Jesus. Hiyo magonjwa ndani ya kifua ipigwe na radi ya moto wa damu ya Yesu Kristo. Loose in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Loose hizo vifungo na roho ndani yako ing'olewe. Hiyo magonjwa ya kifua ipigwe na ikose uhai in the name of Jesus. Hiyo magonjwa ya kifua ipigwe na itoweke kwa ajili in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Hiyo magonjwa ipigwe kwenye kifua na ikuachilie. Loose in the name of Jesus. Hiyo magonjwa ipigwe kwenye kifua na ikuachilie. Loose. I set you free. Pona. Hiyo magonjwa ikuachilie kuanzia sasa in Jesus name. Amen. You are free in Jesus name.
Amen. Amen.
Fanya kile ambacho hukuwa unaweza kufanya.
Amen.
Fanya kile ambacho hukuwa unaweza kufanya alafu niambie.
Sahii nasikia niko sawa.
Amini Yesu sasa tunapoomba tena. In the name of Jesus. Hiyo kifua ipone. Hiyo magonjwa ya kifua yatoweke in the name of Jesus. Yesu Kristo mwana wa Mungu, hiyo kifua ipone kuanzia masaa haya, na hiyo maradi yaachilie maisha yake na ndoa yake na nyumba yake in the name of Jesus.
Mm.
Roho yote ya talaka inayowapiga iwaachilie in the name of Jesus, na kila madhabahu na kila vifungo na kila laana zote vitoweke, viachilie maisha yake in the name of Jesus, na kila roho ndani yake ing'olewe in the name of Jesus, na kila vifungo vyote ndani ya maisha yake, vifungo kwenye kazi yake, kwa mikono yake, hizo vifungo vikatike, viachilie maisha yake masaa haya in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Pona na mikono yako ibarikiwe na ufunguliwe kuanzia leo in Jesus name.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Uko sawa?
Eh, niko sawa.
Nimeona hata sauti yako imebadilika.
Amen.
Nini ilikuwa kwenye kifua chako?
Sijui nasumbuliwanga na asthma.
Asma
Mm.
imekusumbua kwa muda gani?
Kuanzia class 7. I think ni kama miaka kama 10.
10.
Na unaamini Yesu leo hii anaweza ku, na unaamini leo hii Yesu anaweza kuponya, kukuondoa kwenye asma, akuondoe kwa hiyo ugonjwa.
Ilinishikanga nikiwa eh, Yeah,
Uache kutumia hizo mainhela.
yeah, naamini.
Mungu akupe afya tena leo in the name of Jesus.
Amen. Yeah, naamini.
Bwana Yesu, natangaza afya tele kwa kifua chake in the name of Jesus. I command you devil, I command you demon of asthma in his body right now. I command you to come out in the name of Jesus. I release the power of the Holy Spirit upon you in the name of Jesus. I release the power of the blood of Jesus Christ upon you in the name of Jesus. In the name of Jesus, every spirit in your life, I rebuke right now in the name of Jesus. I cancel every spirit of asthma upon your life now in the name of Jesus. I rebuke that spirit now of sickness of asthma in the name of Jesus. That devil, I release the power of the Holy Spirit upon you in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Die, you demon, in the name of Jesus. Kila roho ndani ya kifua ikufe na ikuachilie.
Amen.
Die, you demon, in the name of Jesus. Die, you demon, in the name of Jesus. Die, I set you free in Jesus' name. Magonjwa ya asma ikuachilie kuanzia leo na upone na ufunguliwe.
Amen. Amen.
Hiyo magonjwa iishe kuanzia leo in Jesus' name. Amen.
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 You are free. You are free.
Amen.
You are free.
Amen.
May God bless you so much.
Amen. Thank you.
Thank you so much.
Amen.
Be blessed in the name of Jesus.
Amen.
Okay.
Alafu nilikuwa nasahau si unaweza nisaidia kidogo mwisho.
My time of prayer. Yes.
Kuna mtoto wangu mdogo kila siku analia tumbo, sasa ni miezi 2. Sijui shida ni nini.
Vile wewe umepona na mtoto wako pia apone hivyo hivyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Yuko wapi mtoto?
Amelala.
Hata sahii analia ni mgonjwa.
Sahii mkubwa ndio mgonjwa, but yeye naye kila saa anaenda choo, but sahii ni kama miezi 2 analia tumbo tumbo, huyu mdogo.
Bwana Yesu, naachilia uponyaji kwa tumbo ya mtoto huyu. Huyu mtoto apone. Magonjwa ya tumbo yaachilie maisha yake. Magonjwa ya tumbo ya kila mara, hiyo mapepo yatoweke, yapigwe na yakose uhai. In the name of Jesus. Loose! In the name of Jesus. Loose! In the name of Jesus. Hiyo madhabahu ing'olewe ndani ya tumbo kuanzia sasa. Magonjwa yote itoweke ndani ya tumbo. Die, you evil spirit, in Jesus' name. And you are free, my daughter, in Jesus' name. Amen. Nyumba yako ikombolewe
Amen. Amen.
na upone in Jesus' name. Thank you so much.
Amen.
Na ukihitaji sana nambari yangu ya simu nitakupatia, na
Sawa.
Mungu wa amani akubariki sana na akutende mema in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Unaweza ukihitaji nambari yangu unaweza inbox hapo, nitakupa, then tutaomba kwa ajili ya mtoto wako zaidi na nyumba yako itakombolewa in Jesus' name.
Sawa. Nitakuinbox. Amen.
Thank you so much. May God bless you so much tonight in Jesus' name.
Sawa. Thank you, too. Amen.
Amen. B. Jose, thank you so much from thank you so much, B. Jose. I don't know this flag is from where. Sijui bendera ni ya wapi, lakini nashukuru sana Jose, Pastor Hosea. Thank you so much, Pastor Hosea. May God bless you so much, man of God.
In Jesus' name. Mtumishi Linet, thank you so much, Linet. Woman of God, may God bless you so much, Linet. Pastor Osea, may God bless you. Thank you so much. Father, thank you so much. In Jesus' name. I want to pray. I want to pray now. I want to close the service now. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya ibada hii. Yesu, tulipoanza tulikuita ukaonekana juu ya watu wako. Umewaponya walio wagonjwa, umewaponya kuanzia leo. Yesu Kristo asiye na kazi ukampe kazi kuanzia leo in the name of Jesus. Bwana Yesu anapoamka asubuhi kwa ajili ya kazi, abarikiwe, abarikiwe na arudi kazini in the name of Jesus. Na kila madhabahu ya giza nimeyakemea kwao in the name of Jesus. Maroho ya magonjwa ya kifua, ya tumbo, ya kizazi nimekemea kwao kwa jina la Yesu. Magonjwa ya HIV, pressure, cancer, pneumonia, diabetes, magonjwa yote sugu ndani yao yang'olewe in the name of Jesus. Roho yote inayowapiga iwaachilie in the name of Jesus. Madhabahu ya kifafa, hiyo roho yote ipigwe in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Hizo madhabahu zing'olewe. Roho ya talaka, umasikini, ufukara, hiyo madhabahu ninaikemea in the name of Jesus. Los, hiyo madhabahu zote zivunjike na zing'olewe in the name of Jesus. Bwana Yesu, naachilia ukombozi ndani yao, naachilia ukombozi ndani yao na uponyaji ndani yao kwa roho zao, nafsi na mwili in the name of Jesus. Los, I set you free. Watu wa Mungu na wabariki kuanzia leo, usiku wa leo. Mubarikiwe, mbarikiwe. I bless you. I bless you. I bless you seven times. I bless you. I bless you. Kingly blessings. I bless you. I bless you in Jesus' name. Amen. You are blessed tonight. May God bless you so much. If you wish to give your sacrifice, if you wish to give your sacrifice now, you can give. I will give you my number. It's 07 12 92, sorry, 07 12 96 14 91. Thank you so much. I will write here. Let me give my number here. Okay. 07, sorry, 07 12 9 6 14 91. That is my number. 12 96 14 91. That is my number. You can give your sacrifice there. And may God bless you so much. In Jesus' name. I will take inbox. Thank you so much. Amen. Thank you so much. In Jesus' name. Thank you so much. That is my number, my phone number. You can get in. And may God bless you so much. And let me pray for you now. Bwana Yesu, watu wako wabarikiwe, wabarikiwe. Tumetamatisha ibada hii usiku wa leo. Baba, usiku wa leo kwa maombi ya saa 6, Baba, tukuone kwa ajili ya watu wako. Tubariki Yesu kuanzia sasa. In Jesus' name. Amen. Shalom. Shalom. May God bless you so much.
Shalom.
May God bless you so much.
Amen.
See you tomorrow in Jesus' name. Amen. Thank you so much.
Amen.
Amen.
Thank you too.
Amen.
Sawa.
Thank you. May God protect you.
Utanifollow back Denny, I will, nitachukua hiyo namba. Amen.
Okay, sawa. Thank you.
Sawa.